Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, tunasema asante kwa siku ya leo. Sante kwa uzima, sante kwa uhai, sante kwa afya, sante kwa upendo, sante tumeiona siku ya leo. Tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunasema asante Mungu wa miungu, tunasema asante Alfa na Omega, tunasema asante Bwana Yesu. Sante kwa zawadi hii, sante kwa upendo, sante kwa pumzi, sante kwa uhai uliotupatia, sante kwa kutupa kibali cha kuweza kuona siku ya leo. Baba, tunakuinua juu, tunasema asante Mungu wetu. Sante kwa kutukutanisha tena muda huu kwa ajili ya jina lako. Tunakushukuru Baba kwa kuwa wewe ni pendo, na ndio maana unatupenda, unatukutanisha kila siku ili tupate kusikia neno lako, tupate kula chakula ambacho ni neno lako ulichotuandalia siku ya leo. Sante Baba, tunakushukuru. Asante Mungu mwenye nguvu, pokea sifa Baba. Ninaachilia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, pite katika mioyo, masikio, pite katika nafsi na ufahamu wa watoto wako, iwatakase, iwasafishe na kuwaweka huru, iwatakase na kuwasafisha na kuwaweka tayari kwa ajili ya kupokea chakula Baba ulichokiandaa siku ya leo ambacho ni neno lako. Sante Mungu mwenye nguvu, hata mimi mtumwa wako niko tayari Bwana, naomba ukanitumie, ukafundishe watoto wako, ukaseme nao, ukawaeleweshe watoto wako, hasa tunapoelekea nyakati hizi za mwisho tunazoziishi, tunaposubiria kanisa lako kunyakuliwa. Sante Bwana Yesu, unatupenda na ndio maana upo karibu nasi, hasa katika vipindi hivi vya mwisho, ukiwa unatuonya, ukiwa unatufundisha, ukiwa unatukumbusha ili tuendelee kuishi maisha ya utakatifu, kwa kuwa Bwana unarudi kwa kanisa lako takatifu. Sante Bwana Yesu, tunakushukuru. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, naharibu michoro yote ya uovu iliyotengenezwa siku ya leo, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninafunga kila giza na kuling'oa, na achia nuru yako ikatawale kwa kila mmoja mmoja. Sante Baba, tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako. Tunaharibu kila miovu iliyopangwa, kila michoro iliyopangwa, kila madhabahu zilizosimama, tunazisambaratisha na kuziharibu kwa damu yako. Tunaomba Baba, siku ya leo tuanze na wewe, lakini pia tumalize pamoja na wewe, Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo linasema faida za kuishi maisha matakatifu. Faida za kuishi maisha matakatifu. Tutasoma kitabu kitakatifu Zaburi 91, Zaburi 91, 91 mstari wa kwanza hadi wa 10. Zaburi sura ya 91, 91 mstari wa kwanza hadi wa 10 limebeba somo la leo, faida za kuishi maisha matakatifu. Kwa nini tuishi maisha matakatifu? Maisha matakatifu ni maisha gani? Yamkini unasikia tu maisha matakatifu, hujui hayo maisha matakatifu ni yakoje. Kwa hiyo leo itakusaidia kujua maisha matakatifu, kwa sababu kwa kukusaidia kwako itakufanya uishi hayo maisha matakatifu, na kuishi kwako kutakusaidia upate faida za haya maisha matakatifu. Na faida hizi ni za muhimu sana kwako, kwangu, kwetu sisi ambao ni taifa takatifu tuliomkiri Yesu na kumpokea na kumkabidhi maisha yetu yote tukiwa tunaishi hapa duniani, lakini majina yetu yakiwa katika kitabu cha uzima wa milele. Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa 10 imeandikwa, anayekaa chini ya uvuli wa Mungu, anayeishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu, ataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumainia. Hakika Mungu atakuokoa katika mtego, atakukinga na maradhi mabaya, atakufunika kwa mabawa yake, utapata usalama kwake, mkono wake utakulinda na kukukinga.
Huna haja ya kuogopa vitisho vya usiku wala shambulio la ghafla mchana. Huna haja ya kuogopa baa lizukalo usiku wala maafa yanayotokea mchana. Hata watu 1,000 wakianguka karibu na wewe, naam 10,000 kuliani mwako, lakini wewe baa halitakukaribia. Kwa macho yako mwenyewe utaangalia na kuona jinsi watu waovu wanavyoadhibiwa. Wewe umemfanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako, naam Mungu aliye juu kuwa kinga yako. Kwa hiyo hutapatwa na maafa yoyote, nyumba yako haitakaribiwa na baa lolote. Narudia tena kwa msisitizo. Anayekaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu, anayeishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu, ataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumainia. Hakika Mungu atakuokoa katika mtego, atakukinga na maradhi mabaya, atakufunika kwa mabawa yake, utapata usalama kwake, mkono wake utakulinda na kukukinga. Huna haja ya kuogopa vitisho vya usiku wala shambulio la ghafla mchana. Huna haja ya kuogopa baa lizukalo usiku wala maafa yanayotokea mchana. Hata watu 1,000 wakianguka karibu nawe, naam 10,000 kuliani mwako, lakini wewe baa halitakukaribia. Kwa macho yako mwenyewe utaangalia na kuona jinsi watu waovu wanavyokuwa wakiadhibiwa. Wewe umemfaa Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako, naam Mungu aliye juu kuwa kinga yako. Kwa hiyo hutapatwa na maafa yoyote, nyumba yako haitakaribiwa na baa lolote. Hizi ndizo faida za kuishi maisha matakatifu, lakini zipo faida nyingi zaidi, kwa sababu neno la Mungu tunaambiwa lingeandikwa lote. Mfano kama miujiza Yesu aliyoifanya, wangeandika mmoja baada ya mwingine, tungekuwa na vitabu vingi sana vya Biblia. Lakini limeandikwa kwa ufupi sana, tena kwa mafumbo sana. Lakini Yesu alisema atakuja Roho wangu kipindi cha utatu wa tatu wa Roho Mtakatifu, ambao huu dunia tunauishi, ambao ni unabii wetu sisi, generation yetu mimi na wewe tunaoishi, ambao hawa watafundishwa zaidi. Na ndio maana unaposoma neno usishike tu Biblia unaanza kusoma, hapana. Muombe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wangu, wewe ni kiongozi wangu, naomba nifundishe hili neno, nielekeze hili neno, wewe ndiye mwalimu, nielekeze hili neno, lakini nielekeze na yale hata ya sirini ambayo hayajaandikwa ndani ya neno, kwa sababu Roho Mtakatifu anayajua ya mbinguni. Kwa hiyo atakufafanulia zaidi, lakini atakueleza na yale ambayo yamepangwa kuja, ambayo yalitabiriwa katika neno hilo unaolisoma, atakueleza ya mbeleni. Ndiyo faida ya Roho Mtakatifu. Lakini ukikimbilia tu Biblia, umeifungua unaisoma bila kuomba maombi kama haya, ndio yale unaelewa Biblia, unaishika neno kimwili, na neno ukilishika kimwili litakuangamiza. Na ndio unakuta wale wanasema umeambiwa usile hiki, umeambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, sawa. Lakini je, huyu aliyekufa msalabani alifanya kazi gani pale? Mojawapo ni kutuokoa, mojawapo ni kufanya huu mwili wetu wa nyama ufe, ili alipofufuka tulifufuka pamoja naye, sio sisi tena, bali Kristo anaishi. Lakini bado tunataka tumrudishe Yesu agano la kale ambalo alishalichana lile, alishamaliza. Sasa tunaishi na nguvu ya agano jipya, nguvu ya ufufuo na uzima wa agano jipya, ambaye ufufuo ni huyu Yesu mwenyewe. Alifufua vile vilivyokufa, akatupa uhai na sasa tunaishi. Kwa hiyo tunaona faida za kuishi maisha matakatifu. Je, maisha matakatifu ni yapi? Maisha matakatifu ni kuishi ndani ya wokovu safi, kuishi ndani ya sheria za Mungu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Narudia tena, je, maisha matakatifu ni yapi? Maisha matakatifu ni kuishi ndani ya wokovu safi, kuishi ndani ya sheria za Mungu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha ya utakatifu yanamfanya mtu atembee ndani ya wokovu pamoja na Yesu. Yesu alisema Anayenifuata ni lazima ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake anifuate. Haya yameandikwa katika kitabu kitakatifu Mathayo 16:24. Kwa hiyo unapoamua kuishi maisha matakatifu ni kwamba umekubali kukana mwili wako huu. Umekubali kukana maisha yale ya dhamani, yale ya kunywa pombe, ya kufanya uzinzi, kufanya umalaya, kufanya uchafu. Umeyakana. Umekubali maisha mapya, umekubali kubeba msalaba huu ambao umeamua kumfuata Yesu katika njia nyembamba ambayo si wengi wanaikubali kuipita. Si rahisi kuipita kwa sababu njia ile pana wanaoenda ni wengi, lakini nyembamba ni wachache. Ni wale tu walioandikiwa kuingia ufalme wa mbinguni, waliokubali kusulubisha miili yao kwa ajili ya Yesu, waliokubali kubeba msalaba, kukubali mateso, kukubali fedhea, kukubali magumu wanaoyapitia katika vita vya imani ili kutunza utakatifu wao. Kwa hiyo tunaona Yesu alisema anayenifuata ni lazima ajikane mwenyewe, lazima akubali kuacha vile avipendavyo, lazima akubali kuacha vile ambavyo katika macho ya kawaida vinaonekana vizuri, lakini katika macho ya nyama mwisho wake vinatupeleka motoni. Amekubali kuviacha, amekubali kubeba msalaba ili amfuate Yesu. Tunapojikana nafsi zetu za kale, nafsi zetu za zamani ambazo tulikuwa hatujamkiri Yesu, hatujui wokovu, tunaposema sasa nimemjua Yesu, nimemkiri Yesu, nimemkubali Yesu, Yesu tawala ndani yangu, umekana nafsi yako ile ya zamani iliyokuwa ikiishi maisha ya dhambi, umeikana. Kwa hiyo tunapokana maisha yetu ya kale, maisha yetu ya kale tunaamua kuyaacha, tunaamua kufa kwa ajili ya Yesu, tunapokea nafsi mpya ndani yetu, na nafsi hii inaanza kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu na kukaa mbali na dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi, dhambi ni mtengano kati ya Mungu na wanadamu, dhambi ni ukuta kati yako wewe na Mungu. Ndio maana unapotenda dhambi unamsogeza Mungu mbali na wewe. Lakini tunapoenda na toba tunamsogeza Mungu karibu na sisi tena, kwa sababu kwa toba, ndani ya toba kuna msamaha, ndani ya toba kuna damu ya Yesu inatuosha, inatutakasa, inatusafisha tena, inatupa kibali cha kuitwa watoto wa Bwana tena, watoto wa Mungu tena. Kwa hiyo tunapoishi maisha matakatifu tunapokea faida toka kwa Baba yetu, tunapokea faida toka kwa Mungu wetu huyu anaishi, tunapokea faida, na faida ambazo tulizoandikiwa ndio hizi, ukisoma Zaburi 91:1-10, lakini zipo nyingine nyingi zaidi ambazo hizi faida tunazipata iwapo tunaishi maisha matakatifu. Faida mojawapo, tunapoishi maisha matakatifu, uwepo wa Mungu unakaa pamoja nasi. Mungu anakuwa pamoja nasi daima kwa kuwa ni watakatifu wake. Mungu ni mtakatifu, na wale wanaomfuata na wale wanaotaka kuishi maisha masafi na wale wanaotaka kuishi pamoja na Mungu, uwepo wake uwepo, ni lazima wakubali kulipa gharama ya kuishi maisha matakatifu. Na ndio maana angalia wale ambao Mungu aliwatokea akitaka kusema nao, aliwaambia upo nchi takatifu. Mfano Musa, vua viatu, eneo hili lililokanyaga ni nchi takatifu. Viatu vyake vilikuwa vina uchafu katika ulimwengu wa roho. Mungu ni msafi, ni mtakatifu, alimwambia vua viatu, eneo hili ni takatifu. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona Mungu tunampendeza, tunaweka uwepo wake, tunaweka makao yake. Ndio maana sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu, sisi ni hekalu lake. Kwa hiyo tunapokuwa wasafi, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anatawala ndani yetu, anatufundisha, anatuelimisha, anatuongoza tukiwa wasafi. Lakini tunapokuwa wachafu, tunaporudi dhambini, tunapojichafua, tunamwondoa huyu Roho Mtakatifu, anaondoka kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Na ili tumfanye uwepo wake uwepo aendelee kuishi ndani yetu, lazima tukubali kulipa gharama ya kuishi maisha matakatifu. Faida ya pili, tunapoishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anatuongoza, anatulinda, anatufundisha yaliyo mema, ili tusiuache utakatifu na kukosana na huyu Mungu wetu aliyetupa huyu Roho Mtakatifu aishi ndani yetu. Yesu alisema nitawapa zawadi Ambayo zawadi hii ni Roho Mtakatifu atakuja, ataishi ndani yenu. Huyu atakuwa kiongozi wenu, huyu atawajalia karama, huyu atawaongoza, huyu atakuwa ni mwalimu wenu, atawafundisha ya sasa na hata yale yajayo ambao tunayasubiria yatokee, unabii utimie. Roho anatufunua, anatufundisha. Angalia kama mwaka 2025 tunaona jinsi ambavyo Roho ametufunua, ametuelekeza yapi yataenda kutokea. Lakini tusingejua, ukisoma tu Biblia kama Biblia sawa, unasoma pasipo Roho Mtakatifu, ndio ile unasoma Biblia kama tu ni kitabu cha stori, lakini ni kitabu ambacho kina pumzi, kina uhai, ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe. Unapomuomba Roho Mtakatifu akufunue asirini, akuelekeze, akuchambulie zaidi, Roho anafanya hivyo kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu ili atusaidie kuyajua ya sirini, atufundishe. Ni mwalimu mzuri, anafundisha vizuri, tumpe nafasi ili aweze kufanya kazi ndani yetu. Kwa tunapoishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, kwa sababu angalia, unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemaliza tu ile sala, umempokea Roho Mtakatifu, ameingia ndani yako, kwa sababu katika ile sala ya kumpokea Yesu, umempokea Yesu, sawa. Roho Mtakatifu anaingia, anaishi ndani yako, sawa. Jina lako linakuwa limefutwa kuzimu, linaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Lakini pointi ya muhimu hapa tunaona Roho Mtakatifu unampokea, anaingia ndani yako. Sasa kazi yako iliyopo baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, mchochee sasa ajae ndani yako, mchochee sasa huyu Roho Mtakatifu adhihirike, afurike, adhihirike zaidi ndani yako, ili hata katika ulimwengu wa mwili watu wajue huyu ana Roho Mtakatifu. Matunda ya yule Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yako yaonekane sasa na yakafanye kazi sasa. Ndio maana huwezi ukamwombea mtu akapona pasipo Roho Mtakatifu, kwa sababu si wewe unaombea, bali Roho aliye ndani yako ndiye anayefanya kazi, kwa sababu yeye ni moto ulao, anateketeza. Yeye ni upanga, anachinja. Yeye ndiye silaha zetu, anayepambana na ulimwengu wa roho akikuwakilisha wewe, ambaye anatumia mwili wako. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu, atatuongoza, atatulinda, atatufundisha yaliyo mema, ili tusiache utakatifu na kukosana na Mungu. Na ndio maana Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, hata kama unapitia magumu yapi, unapitia shida zipi, unapitia mateso yapi, Roho Mtakatifu anakupa uvumilivu. Kazi yake mojawapo kutupa uvumilivu wa kuyavumilia yale tunapopita njia nyembamba, ili tuendelee kutunza uhusiano wetu kati yetu na Yesu. Lakini tunaona tatu, tunapoishi maisha ya utakatifu, faida nyingine tunapata ulinzi. Angalia hapa tunaambiwa tunafichwa, tunapata ulinzi, ulinzi kwenye malango yetu, ulinzi kila mahali. Mungu anatupa malaika zake wanatulinda. Na ndio maana unapoishi maisha matakatifu, malaika wanakuhudumia wewe, wanakulinda. Ndio kazi waliopewa, mlindeni huyu, ni taifa langu takatifu. Kwa hiyo tunapata ulinzi. Hata adui anapopanga niende nikamwangamize, kabla hajakufikia na kutana na walinzi walioweka kukulinda. Kwa hiyo tuna ulinzi, na ndio maana upaswi wewe kumwogopa si mchawi, upaswi kumwogopa si mganga. Hao hawana nguvu kwako, kwa sababu kabla hawajakufikia wanaona ile sheria. Hesabu 23:23, hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo na wana wa Israeli. Wenyewe wanaweka stop, wanaangalia what next, wanaona walinzi wako wameshanyanyua panga, wako tayari kwa ajili ya kupambana nao. Kwa hiyo wanakimbia. Ndio maana adui anatakiwa kukimbia wewe, sio wewe umkimbie adui. Kwa hiyo tukiishi tu maisha matakatifu, hizi ndizo faida tunazipata. Hebu angalia faida hizi hizo nzuri, alafu mtu jaribu kufikiria maisha machafu na maisha matakatifu ni yapi uyaishi. Unaona ni heri ukubali kulipa gharama kuishi maisha matakatifu masafi, ili upate hizi faida, ili tupate hizi faida. Faida ya nne, tunapata amani. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 27, Bwana anatupa amani ambayo ulimwengu huu hauwezi kutupa hii amani, kwa sababu tunapomkiri Yesu, Yesu anaishi ndani yetu, na Yesu akiishi ndani yetu, yeye ndiye mfalme wa amani. Kama ni mfalme wa amani, anatupa amani yake iliyopiwa, ambayo amani hii dunia hii na ulimwengu huu hauwezi kutupatia. Ndio maana unaweza ukapitia mapito, majaribu magumu, lakini una amani ndani yako, hauna hofu, una amani. Hii amani unaitoa wapi? Ni kwa sababu mfalme wa amani amekupa. Kwa nini? Kwa sababu unaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo faida nyingine, tunapata amani ambayo hatuwezi kupewa na ulimwengu huu, bali ni amani ambayo Yesu ndiye anaitupa. Lakini tano, tunapoishi maisha matakatifu tunapewa furaha. Amani, nyuma ya amani kuna furaha. Angalia mtu mwenye amani ni mtu ambaye hana hofu, mtu ambaye hana mashaka, na kama hana mashaka, roho yake na mwili wake na nafsi yake vinakuwa na furaha. Angalia mtu mwenye Yesu, hata kama anapitia, amepewa taarifa ambayo ni ya mshtukizo, lakini kitu cha kwanza Mungu ana bounce ile huzuni. Unakuta huyu mtu anaweza akasmile tu akasema namshukuru Mungu hata kwa hili. Lakini angekuwa hana Yesu, huyo mtu angelipuka, angekuwa analia, angekuwa na huzuni. Mimi mwenyewe hata najishangaa. Nakumbuka nilivyopewa taarifa ya huu msiba wa babangu, sikushtuka, sikuhuzunika, maana ndio muda ambao nilikuwa muda wangu wa kuomba mchana umefika. Napiga tu magoti, napokea meseji, mtu ananitumia meseji ajui hata uko eneo gani, una wakati gani kwa wakati huo, upo sehemu nzuri au sio sehemu nzuri. Maana bora hata enzi zile za zamani ilikuwa taarifa kama hizi mpaka barua iandikwe, itumwe posta, mpaka barua ije kufikie. Uchungu ulishaishaga, hujui chochote. Hata unakuja kuisoma ile barua unaambiwa walishazikaga, yalishapita, songa mbele, endelea na maisha. Hata ule uchungu wa kulipuka unakuwa hauna. Lakini niko magotini, unapokea hiyo message ya taarifa ya msiba. Lakini angalia huyu Yesu alivyo mzuri. Sikuwa na huzuni, sikuhuzunika. Nilijikuta nimepewa amani, nimejikuta tu nina furaha, nimepewa amani. Na zaidi ya yote, hapo hapo Bwana akanipa andiko la kusimama nalo. Na ili andiko lilinitia nguvu, lilinisimamisha na kunifanya nipite kipindi hicho. Ndio maana bado nilikuwa pamoja nayo yote, bado mlikuwa mnaendelea kupata masomo kila siku. Haikudestroy kazi ya Bwana. Ndivyo muone Yesu anatupa furaha, anatupa amani, anatupa uvumilivu. Lakini angalia mtu ambaye hana Yesu, hayuko karibu zaidi na Yesu, amepokea taarifa hii, yuko kwenye magoti, na hapo hapo sala angefunga, ni kilio, anaanza kutafuta tiketi, anapanda ndege, njia nzima ni vilio. Ni kwa sababu yule mfalme wa amani hayuko ndani yako. Ni kwa sababu yule anayetupa furaha bado mahusiano yako na yeye hayako ya karibu zaidi, maana Roho Mtakatifu ndiye mfariji wetu. Unapopatwa na baya, kazi ya Roho Mtakatifu anakufariji, anakurudishia furaha ile, anaondoa ule huzuni na uchungu, anauondoa ndani yako. Ndio faida hiyo. Kwa tunaona faida ya sita, tunapoishi maisha matakatifu, unaongozwa na Mungu katika maisha yako, katika maamuzi yako, unaongozwa hata katika aina za watu wa kuambatana nao, unaongozwa hata aina za watu wa kushirikiana nao, unaongozwa na Mungu na kuonyeshwa hata yale asirini. Ndio maana mtu anaweza akaja akakwambia huyu mtu ni mbaya, mbaya sana huyu, yaani huyu kaa naye mbali, afai, ni mharibifu huyu, afai. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakufunulia ule ubaya wa nje wanaouona, atakufunulia yule wa ndani, yule yukoje. Maana yule wa ndani ndio wa muhimu kuliko huyu wa nje. Unaweza ukamhukumu mtu ukamwona ni mbaya asiyefaa, lakini mbele za Mungu, Mungu anamwona ni taifa lake takatifu. Ndio maana tusiweke zaidi kupoint watu vidole, yule ni mwenye dhambi. Hujui wakati unamnyooshea mwenye dhambi, kumbe jana yake alifanya toba ya machozi, alifanya toba mbele za Mungu na Mungu akafuta lile faili lake lote ambalo limebaki kichwani mwako kwamba ninamhukumu, anahukumiwa na dhambi hii, ana dhambi hii, ana dhambi hii. Lakini Mungu alishazifuta zile zote, maana anasema njooni kwangu hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Mungu kashafuta zote, kashasafisha, kaweka theluji.
Wewe unang'ang'ana na faili ile jekundu, halipo. Angalia wakina Mariamu. Mariamu alienda makaburini Yesu baada ya kufa ili akampake mafuta. Aliambiwa unamtafuta nani? Alimkuta malaika kama unamtafuta nani? Hayupo, ameshafufuka, hayupo. Nenda akawaambia wanafunzi wake wakutane naye Galilaya alipoambia. Kwa hiyo huyu alifunga safari akaenda mpaka makaburini akijua atamkuta Yesu bado amelala pale na mwili wake wa nyama ili ampake mafuta. Alishaweka mazoea kwamba mtu akifa hata ukienda wiki utamkuta amelala bado. Mazoea. Kwa hiyo tusipende kuhukumu kwa sababu unaambiwa hukumu ni yake Bwana. Tusipende kuhukumu kwa sababu unapohukumu na wewe pia hati unaandikiwa. Kwa hiyo mtu anaweza akasema huyu ni mbaya, huyu hafai, huyu amefanya hivi, lakini Mungu anachoangalia yule wa ndani, ambaye huyu wa ndani ndio wa muhimu zaidi. Kwa hiyo tunapoishi maisha matakatifu, tunampa Mungu nafasi ya kuishi ndani yetu, nafasi ya kutuongoza, hata kutuchagulia, mwanangu, huyu ndiye anayefaa kwa njia hii unayoenda, huyu ndiye niliyekuchagulia, ataenda pamoja na wewe. Mwanangu, kwa maisha yako niliyokupangia, baraka zako nilizokupangia, marafiki wa aina hii na hii na hii, watu wa aina hii na hii na hii, ndio utaambatana nao. Mwanangu, huku unakoenda, huyu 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 watakuangusha. Mwanangu, huku unakoenda, huyu unayetembea naye amepanga labda kufanya jambo baya kwako. Kwa hiyo Mungu anatupa tahadhari, lakini pia anatukumbusha, lakini pia anatufunua ya sirini, lakini pia Mungu anatusaidia, maana tunapoongozwa na yeye, Mungu anatusaidia kupata ladha, kupata ramani, direction ya kule tunakoenda. Kabla hatujafika, tunaona maono kwamba ninakoenda mwisho wake ni huu. Aliyekupa haya maono ni nani? Aliyekupa haya mafunuo ni nani? Ni Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Kwa hiyo ndio faida. Ndio maana tumeambiwa tumuache Roho Mtakatifu atuongoze. Yeye ni rafiki yetu, yeye ni ndugu yetu, maana anatupenda na amepewa kazi hiyo atuongoze. Anatuongoza watoto wa Bwana. Kwa hiyo tutaongozwa na Mungu katika maisha yetu yote hapa duniani, katika maamuzi yetu, katika watu wa kuambatana nao, kushirikiana nao, na hata tutaongozwa na kuelekezwa na kufunuliwa yale ya sirini. Maana mtu anaweza akaja na mpango katika ulimwengu wa macho, macho ya nyama, ukaona ni mpango mzuri, plani nzuri, lakini nyuma yake kuna mtego hapo wenzako wamepanga, mwache aingie kichwa kichwa ili tumchote hapa tumwangamize. Lakini Roho Mtakatifu anakufunua, angalia, ni kweli wamepanga, lakini angalia hapa ndio anataka kukupeleka. Umeona shimo hili, umeona uharibifu huu, mwanangu, kataa. Ndio Roho Mtakatifu anatusaidia, kwa sababu yeye ndiye macho yetu, anatuongoza, anayaona yale ya sirini. Lakini saba, tunapoishi maisha matakatifu tunapata kibali cha Bwana. Kibali cha Bwana kinakuwa pamoja nasi. Angalia kibali, Mungu anapoachilia kibali na chake kwako, upendeleo unakuwepo kwako, kukubalika kuna kuwepo kwako, kwa sababu sio wewe bali kibali cha Mungu unatembea nacho. Maneno yako unayoongea yamepata kibali mbele za Mungu, na ndio maana yanapoingia masikioni mwa mtu yana kibali. Kwa nini? Kwa sababu yamegongwa muhuri wa damu ya Yesu, yana kibali. Kwa hiyo tunapoishi maisha matakatifu, ndio maana unakuta mtu hupate hata shida kuwaelewesha watu neno la Mungu, kwa sababu sio wewe bali Roho aliye ndani yako ambaye ana kibali, ana play part yako. Kwa hiyo kibali cha Mungu kinapokuwepo na wewe, hata unapoenda kuomba kazi, unapoenda kuomba hiki, kibali cha Mungu kinakutangulia. Wale unaenda kuongea nao, wale unaenda kukutana nao, automatically wanapata kibali na wewe pia, kwa sababu tayari Mungu ameshaweka na kuachilia kibali ndani yako. Angalia watu ambao unakuta ana roho ya kukataliwa, kila akienda hawamtaki, wanamfukuza, hawataki hata kumsikiliza, kwamba kibali chake hakipo, kibali cha Mungu ndani yake hakipo, ndio maana anakataliwa.
Ndio maana anatengwa, ni kwa sababu kibali cha Mungu hakipo. Omba kibali cha Mungu kirudi, upate kibali. Ukipata kibali, maisha yako na njia zako zote zitakuwa smooth, kwa sababu kibali cha Mungu kipo pamoja nao. Na mwisho, faida za kuishi maisha matakatifu, utapokea utambulisho, utatambulika katika ulimwengu wa roho kuwa wewe ni taifa takatifu, kwa kuwa muhuri wa Roho Mtakatifu utakutambulisha kwamba wewe ni taifa takatifu. Sijui kama mnajua tuna mihuri. Tunapopita katika ulimwengu huu wa mwili, walio rohoni wakikuangalia wanakujua wewe ni taifa takatifu. Nakumbuka mimi nilikuwa naambiwa wewe umekuwa tena sio mwanadamu, umekuwa ni kama malaika wa mbinguni. Kaambiwa ni kweli, kwa sababu umeshabadilishwa, sio wewe tena. Ndio maana wakikutafuta, wakikuzumu haupo, kwa sababu umeshabadilishwa. Kwa hiyo tunapokubali kufa kwa ajili ya Yesu, tunapokubali kumpa Yesu maisha yetu, tunapokubali kuuza nafsi zetu kwa Yesu. Angalia, wana wa Ibilisi wanauza nafsi zao kwa baba yao huyo wa uovu, lakini na sisi tunauza nafsi zetu kwa Yesu. Nakumbuka kuna siku wakati nafanya ili agano na Yesu, Yesu ameniita, amenipa hizi kazi, amenipa maelekezo, utaenda njia hii, utafanya hivi, nitatembea pamoja nawe, usiogope, watakutisha sawa, lakini niangalie mimi nilio mbele yako. Nakumbuka siku hiyo wakati nafanya agano na Yesu, nakumbuka nilishika karatasi, nilitamka maneno haya: Bwana, nimeamua leo kuuza nafsi yangu kwako. Wana wa Ibilisi wanauza nafsi zao kwa adui, lakini mimi nimeuza nafsi yangu kwako, na hakuna mabadiliko yote yatakayotokea. Nafsi yangu nimeiuza milele kwako, nitumie utakavyo. Mwili wangu, nafsi yangu, fedha zangu, kila kitu ni vyako, tumia utakavyo. Niliweka signature, nikasema na signature hii ni signature ya damu yako ambayo haitafutika milele. Bwana alifurahi sana kwa uamuzi huu. Ndio maana unaona hata wao waimba miziki wakubwa wakubwa wameuza nafsi zao. Ndio maana hata kuja kukombolewa tena hawawezi, kwa sababu wameshauza nafsi zao. Kwa na sisi tunapoamua kumpa Yesu maisha yetu kikamilifu, tunapokea utambulisho, tunatambulika kwamba yule hayupo duniani, sio wa kwetu, ni ulimwengu mwingine. Hiyo ndio faida za kuishi maisha matakatifu. Lakini tukisoma kwa huyu Zaburi 91:1-10, hapa tunaambiwa mabaya hayatatupata wala tauni haitakaribia imani mwetu. Angalia dunia sasa hivi wameshaanza hofu na hawa virus sijui wa China, watu wanaanza hofu. Hofu ya nini? Una Yesu, kwamba ukitoka huko na sisi tutakupata. Huyu Yesu aliye ndani yako mpaka yakupate. Nakumbuka kipindi kile cha korona, watu walikuwa walali, wanapiga kelele, jamani, usalama ni chanjo, jamani, watu wanakufa, jamani. Mimi niliambiwa hata hiyo chanjo usichukue. Niliambiwa wataumwa watu katika mji wako, watapigwa watu wengi, watapigwa, lakini wewe utatembea pamoja nao, utakula pamoja nao, na korona haitakukaribia. Wewe ni mwali wa moto. Virus kabla hawajakukaribia wameshakauka. Hata wagonjwa wa korona niliwahudumia na sikupata hata hiyo korona, wala mafua ya kunishika wala korona, mpaka janga lilipita. Kwa hiyo hata hawa virus hawa, wewe askari wa Yesu, unapoona China imevamiwa, kazi yako ya kwanza sio hofu. Kazi yako ya kwanza ni kwenda magotini, omba juu ya kuharibu wale virus, funga malango, shusha moto toka ufalme wa mbinguni, kausha wale virus. Hivi tukipiga magoti watu kama hata 50 tu kwa dunia hii, kwa maombi kama hayo, unategemea mbingu haitafunguka. Lakini Bwana anashangaa watakatifu wake ndo kwanza, jamani, tutafanyeje? Au jamani, muwe chanjo, muwe tayari, jamani, kaeni tayari, maana ndio kushalipuka hivyo. Askari wa Yesu hatupaswi, kwa sababu unapotamka ndio umekiri katika ulimwengu wa roho, anasema wapatieni sawasawa na walivyoomba. Ndio maana unaambiwa hata kama umewekewa mtutu hapa na kuua, mkane Yesu. Anasema Yesu akanwi, Yesu aachwi. Ndio maana unakuta mtu askari yule sahihi Hata kama kavunjika mguu, anaulizwa are you fine? Anasema yes I'm fine. Hiyo ndio sheria mojawapo ya jeshini. Na sisi tukiwa ni askari wa Yesu ndio tuishi hivyo, ndio askari wake Yesu anayotutegemea, Yesu anayotupenda na tutegemea tufanye kazi yake, tukisaidiwa na majeshi ya malaika ambayo yanatuhudumia. Yesu anakupenda na maana umesikia haya. Tunza vazi lako la utakatifu, ishi maisha matakatifu. Yesu anarudi, lakini wale watakaonyakuliwa ni wale waliotunza mavazi yao masafi, ni wale ambao bado wana muhuri wake, ni wale ambao bado wanajulikana ni taifa lake takatifu, ni wale ambao bado wanaishi maisha masafi matakatifu, kwa sababu maisha haya matakatifu masafi, watu wao wanakuwa na ulinzi huu, wanakuwa na ahadi hizi, wanakuwa na faida hizi ambazo Mungu anawapatia. Hizi ni chache tu, lakini zipo nyingi zaidi ya hizi, ambazo faida hizi zingine tukisoma sio tu kwa Zaburi, tukisoma katika vitabu vyake vyote hivi, ndani yake zipo ahadi nyingi tumepewa sisi tunaoishi maisha matakatifu. Hivyo tusiache kuishi matakatifu ili tuendelee kupokea hizi baraka ambazo Mungu amezipanga kwetu, ambazo Mungu anaziachilia kwetu, ili tupate kuziishi milele na milele. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, mfalme wa amani, simba wa Yuda, mwamba wa kale. Tunasema asante Baba, asante kwa somo la leo, asante kwa kutufunulia faida za kuishi maisha matakatifu. Asante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante Mungu mwenye nguvu, naachia damu yako ya thamani ipite, isafishe mavazi ya kila mmoja mmoja, yatakase na kuyaweka masafi, yakawe ni mavazi meupe. Ninachana mavazi yote machafu ambao watoto wako wamevishwa, naye achana naye achoma moto na kuyaseta kuzimu. Ninaachia vazi safi jeupe na takatifu kwa kila mmoja mmoja. Sante Baba kwa upendo, sante Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.